Naomba nikupe hadithi ya dada mmoja ambaye yeye alikuwa wa dini tofauti ambayo haimwamini Yesu na akawa ameokoka. Lakini huyu dada baada ya kuwa ameokoka, cha kwanza hakuwa ameokoka. First time wa kuokoka kwa sababu alienda kanisa ambalo si la Yesu. Okay, si la Mungu. Kwa hiyo akaongozwa sala ya toba pale, lakini ambacho kilitokea ni nini? Tayari alikuwa na neema kwa sababu alipata neema ya kuona maono ya Yesu ni kama akimtokea akiwa na swali zile sala zao, okay? Alafu kuna kitu kama kikaingia ndani ya mwili wake. Sasa wakati anatafuta sasa kanisa la kwenda, ule msukumo ameupata, akaangukia hilo kanisa ambalo ni la nabii wa uongo. Kwa hiyo akiwa pale wakaitwa mbele wa kuokoka, akaenda mbele kuokoka. Amesimama kwenda kuokoka pale mbele, wakamwagiwa maji. Yeye alivyoanguka yale hayakum, yani akaona yameanguka lakini akakauka. Akawa anajiuliza, this is what is this? Hii ni true story kabisa. Then wakati anajiuliza hivyo, akasikia yule mtu anasema kuna watu mmekuja hapa kucheza na kazi yangu hapa. Mnacheza na kazi yangu kwa hasira, alafu akamwangalia kwa jicho baya sana. Huyu dada akawa siku hiyo ameondoka na alipelekwa na rafiki yake tu. Okay, sasa kipindi hicho maana alikuwa bado hajaokoka, alikuwa na vifungo. Kipindi hicho alikuwa anatafuta namba yangu kama miezi 3. Rafiki yangu ambaye hakuwa rafiki kihivyo, ni dalali ambaye alinisaidia kupata nyumba mahali. Huyo ndo alikuwa mtu ambaye alitufahamu kwa sababu huyo dada tulifahamiana kwenye baba yake alifariki. Kwa hiyo sisi ndo tulimbeba tukampeleka hospital, okay? Kwa hiyo sasa huyu dada amenitafuta, amekuja kunipata siku hiyo, naongea naye kwenye simu, nikamuuliza ulienda? Akaniambia nilienda kanisa fulani. Nikamwambia nani alikupeleka huko? Akanisimulia ile story. Nisikilize vizuri tutaelewa. Then wakati ananiambia, nikamwambia tu kweli, okay, sio kila kanisa ni la Mungu, kwa sababu umetoka dini fulani huwezi ukajua, lazima uwe na mtu ambaye anakuelekeza. Sasa nisikilize mimi, kama utaniamini itakuwa na msaada kwako. Nikamwambia okay, by any means at that time alikuwa tayari na vifungo, baadhi ya vifungo. Kwa hiyo ikabidi ni tufanye deliverance. Huyu dada akisimulia historia yake ni ndefu sana, lakini anakuambia alikuwa anakula masahani hata sita peke yake na ashibi, baada ya nusu saa anahisi njaa. Okay. Alikuwa by any means in the spirit alikuwa amezikwa, alikuwa makaburini. That means unaweza kuwa unatembea na umezikwa. Okay. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Tukaomba, Roho wa Mungu akamfungua. Kulikuwa na jini kwenye tumbo lake, likatoka, likaenda baharini huko, likarudi lilikotoka. Alafu alikuwa na kule alikuwa amezikwa, maana yake Roho wa Mungu akamtoa kwenye ile kaburi na funguliwa na vifungo vingine vya ajabu ajabu. Baada ya kuwa amefunguliwa vifungo hivyo vyote, sasa nikawa nimemwelekeza kanisa ambalo mimi ni pastor pale, nikawa nimemwelekeza aende pale ili akafanyeje, akafunguliwe. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Nilivyomwelekeza by any means, baada ya kuwa tumeomba pale, akahisi kile kitu hakipo tena, akahisi tumbo jepesi na kila kitu kimekaa sawa. Lakini nataka uelewe nini? Nataka uelewe kitu kimoja. Udada alipoenda kule by any means, alipofika tu, okay, alipofika tu pale aliamini kabisa kwamba hapa Mungu yupo ndani yake. Kuna amani aliisikia. Na mpaka leo anasali pale, anaabudu pale. Lakini udada, kutoka kwenye story tunajifunza kitu gani? Cha kwanza kabisa, ukiwa unaokoka, unataka kuokoka, hata kama ulikuwa Mkristo lakini ulikuwa serious na Mungu, usiende kwenye kanisa namba moja kwa sababu lina watu wengi. Ndugu yangu, utapoteza maisha yako kabisa. Alafu utaishi miaka yote unadhani umeokoka, kumbe unaishi kwenye udanganyifu. Kwa sababu the problem ni kwamba ukidumu ukafundishwa yale mafundisho, unaamini ndo kila kitu. Na sisi kuja kukuhubiria ukatoka kule sio rahisi, ni bora mpagani ukamhubiria kuliko mtu aliyeenda kwa mwalimu wa uongo. Namba mbili, usiende kuabudu kwa sababu yule mtu ni wa kabila lako. Yaani kuna watu wanaenda kuabudu mahali kwa sababu ni kabila. Nasikia, yule mpare mwenzangu yule. Ndio maana hapa town hapo Dar es Salaam kuna makanisa ya Wahaya, kanisa sio ya watu gani, ya makabila. Hilo sio kanisa la Yesu hata siku moja, kwa sababu Yesu alituokoa kutoka kwenye kila kabila. Manake ni nini? Tuna identity mpya.
Hatuna makabila tena. So ukiona kanisa lolote la kabila limefeli. That's why hata dini Mungu haielewi. Sio, unanielewa mpaka hapo? Yaani dini hiyo ni mipango ya wanadamu kumtafuta Mungu. Dini mbele za Mungu haina maana yoyote. Mungu anaangalia moyo wako. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Sio heri wenye dini safi. Danganyika. Kwa sababu kwenye dini mnaweza mkawa watu 10,000. Alafu ambao hata hiyo dini yenyewe hata kama ni dini ya kweli wanaoifuata ni watu 20 tu. Si tumeelewana mpaka hapo? Na hakuna dini iliyo perfect kwa sababu mwanadamu hayuko perfect, hawezi kuandaa kitu perfect. Lazima kiwe na mapungufu. Impossible. Si kama unanielewa mtoto wa Mungu. So hii ichukue, itakusaidia. Wewe ambaye unataka kuokoka, unatafuta kanisa la kuabudu, sikiliza hii itakusaidia. Sikiliza hii itakusaidia. Kitu kingine, usiende kwenye kanisa kwa sababu ya mwonekano wa kanisa. Yaani kuna mtu akiona mitaa ile inawakawaka, akili zinaisha, anasema hapa ndo penyewe, ndo penyewe. Ukiona kuna viyoyozi ndo umeisha. Ni jambo zuri kweli, eh? Kwa sababu hata mbinguni by any means ni pazuri sana. Lakini ndugu yangu, kama utaenda kwa sababu hiyo tutakupoteza. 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 Usiende pia kwenye kanisa lolote kwa sababu kuna mtu kakwambia twende tu. Jidhibitishie. Huyu rafiki, huyu dada alienda kule kwa sababu aliambiwa na rafiki twende. Rafiki mwenyewe kumbe Biblia hata haijui. Yaani kwa sababu kuna kipindi baada ya kuwa nimeongoza sala toba wameokoka, na rafiki huyu dada tena akamfuata rafiki yake akamwambia unakoenda sio salama. Nikamwombea naye akafunguliwa, wakawa wanasali wote pale. Na akaona wepesi, akabadilika sura, alikuwa mwembamba hadi akaanza kunenepa ndani ya wiki. You see, alikuwa na vifungo vya ajabu. Manabii wa uongo ndo kazi yao hiyo. Kwa hiyo sasa kilichotokea ni nini? Huyu alimwambia twende, na yeye akaenda tu. Na kuna mahali nasali twende, dada akaamini akaenda. No, fanya utafiti. Fanya research. Kaa chini, mwambie tu Mungu, mimi si unaona nimeamua kuokoka. Sasa sitaki niingie kwenye nini, mbwa mwitu. Mungu ni mwaminifu. Utaota tu ndoto hilo kanisa alilokuambia huyo ndugu, unaona jamaa kule anafanya vitu vya ajabu. Sema amina. Elewa hicho. Usiende kanisa jingine kwa sababu ya miujiza tu. Kuna mtu akiona tu ushuhuda, nilikuwa sina mimba na yeye anatafuta mtoto. Nikaombewa, nikanywa mafuta, sijui, na yeye anaamini hapa hapa ni penyewe. Don't do that. Hata shetani anafanya. Kuna watu wa watoto nusu mtu nusu nyoka wamezaa. Kuna watu wamezaa majini kabisa. Mtoto mtu nusu jini. Likikua kazi yake ni kubikiri tu, linabikiri tu, linabikiri. Haya ndo mawakala. Baadaye anarudi zake kuzimu, ndo kwao huko. Hao wanazuiwaga hata shule. Anahakikisha shetani anakushikilia, si wa kwake. Kama utakutana na mkono wa Bwana, si kama tunaelewana watoto wa Mungu. Sasa unaweza ukauliza, kwa hiyo nalijuaje kanisa la kweli? Cha kwanza, utalijua kwa mafundisho. Na mafundisho ya msingi ni yapi? Cha kwanza ni toba. Si tumeelewana mpaka mafundisho ya watu kuacha dhambi, mafundisho ya toba na ondoleo la dhambi, mafundisho yanayogeuza watu rohoni kwanza. Mungu haanzagi mwilini. Ukiona kanisa liko busy tu, ushuhuda kila siku, nikanunua gari, nikanunua gari, watu hawashuhudiagi hata nilikuja hapa najichua, nimeacha kujichua. Watu nilikuja hapa nilikuwa mzinzi, nimeacha uzinzi. Nilikuwa hapa nilifanya hivi, nilikuwa kibaka. Huoni shuhuda kama hizo, kimbia. Shetani hawezi kuondoa kitu kibaya ndani yako. Yaani eti tabia mbaya, no. Kwa sababu tabia mbaya ni mtaji kwake wa wewe kuendelea kutumika. Huo ndo uwakala, ndo anakutumia kama wakala kupitia hicho. Kwa hiyo hawezi akakiondoa. Anaweza kukupa gari lakini uzinzi unaendelea nao. Sijui kama tunaelewana mtoto wa Mungu. Lazima uishikilie kama ilivyo. So utamjua mtumishi wa Mungu kwa mafundisho, mtumishi wa Mungu kwa mafundisho. Kwanza toba na ondoleo la dhambi. Siku hizi hadi manabii wa uongo wanawaita watu njooni kuokoka. Kwa hiyo usije ukadanganywa na kuitwa kuokoka. Naongelea fundisho la toba na ondoleo la dhambi. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Kitu kingine, fundisho ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu.
Mafundisho rasmi, mafundisho halisi ya Roho Mtakatifu. Fundisho jingine ni fundisho la kweli la upendo. Yaani hili hapa ni la, sio kwamba muombee mabaya mwenzio. Ukienda kwenye madhabahu wanaambiana chukua jina, kanyaga kwenye socks, piga piga, mara weka kwenye kufuli, funga, katupe baharini, mara sijui akikukosea mpige na yeye. Sijui ukishaona mafundisho ambayo yanapingana na upendo wa Kristo, nataka nikwambie umeangukia pabaya. Sawa eh? Lakini haina maana kanisa ambalo linafanya miujiza sio la Mungu. No, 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 usije ukakalili vibaya. Amen. Hata sisi tuna hiyo neema, tunaombea watu. Sawa eh? Lakini nataka nikwambie hivi vitu zingatia. Tunaona kanisa lina petipeti dhambi. Tayari hapo kwanza wengine hata hawaiongelei. Kwa sababu moja ya sheria shetani atakupa ni kwamba marufuku kuikemea dhambi. Kama unataka ni uwe mtumishi wangu, shetani lazima akupe hilo sharti. Sasa wewe ndugu yangu unaangaliaga tu shuhuda. Una shida ya mimba, umesikia mtu anatoa ushuhuda, kanisa gani? Ushaenda. Na shida ya mme, kanisa gani? Ushaenda. Utaishi maisha ya vifungo, hautaishi maisha yako hata siku moja. Alafu tukija kukwambia sisi ufahamu umeshafungwa, huwezi kutuelewa. Unahitaji neema nyingine utuelewe. Sijui kama nimeelewana mpaka hapo. Nimekupa historia ya huyo dada ili ujue. Hii ikusaidie. Ni dada aliyekuwa anampenda Mungu. Dada lakini alienda kuangukia. Shukuru Mungu alimtoa kule na akamfungua. Huyu dada alikuwa amezikwa